Wewe mheshimiwa, kuja simama hapa, saidia mimi kutujulisha hawa wabunge.
Asante. Asante.
Sawa sawa.
Asante.
Na uchunge usikuwe former MP.
Asante. That can never happen. How can it happen when I have very able support from the gurus of politics? All protocol established and maintained. Members of the press and all guests, my name is Gathoni Wamuchomba, MP for Githunguri constituency, which is in Kiambu County. I am here as a guest invited by my friend and my very good brother, and I am here to escort my only elected deputy president of Kenya, Rigathi Gachagua. Apigiwe makofi jameni. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa kusupport uhusiano wetu, urafiki wetu, na nimekuja hapa pia kushikilia wamama ambao wanaingia katika ulingo wa siasa, wamama hai. Alafu nataka kushikilia madugu zetu ambao ni madume katika eneo ya siasa, wadume hai. Very good. I am here to take this opportunity to introduce my colleagues from the National Assembly of Kenya. Allow me to start from the county of Kajiado. We have the Honorable Samuel Parashina. Apigiwe makofi akifika hapa. Kuja hapa ili uonekane na watu wa media, afuatiliwe na mheshimiwa rafiki yetu sana kutoka kule Tetu, Nyeri County, Mheshimiwa Geoffrey Wandeto, apigiwe makofi. Afuatiliwe na dada yangu kutoka kule Nyandarua County, anajulikana kama Honorable Wanjiku wa Muhia. Kwanza waseme lao, alafu nitaendelea. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Wamuchomba, Your Excellency, the People's Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Your Excellency, former Deputy President, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Party Leader wa DAP-K, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, all protocol observed. Ladies and gentlemen, amjamboni wote. Yangu ni kusema tu kwamba nashukuru nimepewa nafasi kuja pia kama rafiki. Natoka huko Kajiado South. Mimi ndo mjumbe pande hiyo, naitwa Samuel Parashina. And I thank God kwamba tumekutana hapa. The message tu ni tatu. As young leaders who are also looking and learning and admiring our great leaders we have ahead here, is that only we are all united. Because one, the economic challenges we are going through as a country, that is very, very important when you are coming to discuss the policies and programs for DAP-K. And the other issue is about bad governance. Bad governance is about when people try to ask a question, when Gen Z try to talk, everyone is silenced, because you can never talk in this country. You have to be quiet forever. And the last one, tunapoendelea hapa mbele, tunaomba tu kwamba tunaomba kwa leo tunapoona viongozi wetu, we need to hear more about hii issue ya abduction. When you use force to silence everyone, then the country will become no longer Kenyan, start behaving like refugees in our own mother tongue. So mimi sina mengi, nimekuja kuna na deputy People's Deputy President, nimemleta kama watu wake na kuja kwamba kusikia pia anasema. Asanteni sana na Mheshimiwa nashukuru.
Asante. Mpatie dada yetu Mheshimiwa Wanjiku.
As protocols has been established because of time, nafikiri our agenda hapa ni moja, kutuma Kasongo nyumbani. Naitwa Wanjiku Muhia Kipipiri.
Thank you. Patie ndugu yetu Mheshimiwa Wandeto Geoffrey.
Asante sana, the People's Deputy President, Your Excellency Rigathi Gachagua, the former Vice President, DAP Party Leader, na wana DAP wote hoye! DAP hoye! Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge wa kutoka pale Tetu, Nyeri, na mimi ningetaka tu kusema mawili. Ya kwanza, Your Excellency, hii hatua umechukua ni hatua muhimu sana. Vile tumekuwa tukikwambia tulete na tuungane na ndugu zetu na vyama zingine So that we form one large coalition which is battle ready for 2027. Si ndio? Ya pili ni kuuliza ndugu na dada zetu kutoka Western, tafadhali ile hatua Eugene Wamalwa amechukua sasa, ningewaomba this time be united more than ever before to be able to deliver the mandate of 2027. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante, makofi kwa mheshimiwa.
Sasa wanaona hatuko na wao, tunakuwa nini? So wakati wa media pia, wakati pia nyinyi mnaripoti, pia nyinyi mnaangalia, mnaona sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua, tuko na mheshimiwa party leader hapa, tuko na party leader mwingine hapa Kalonzo Musyoka, na tuko pamoja na ile barabara watatuonyesha, hiyo ndio tutaenda. Kwa hivyo if being tribal ni kukaa na hawa wote hapa pamoja, let's continue being tribal. Ama namna gani? Tutume message tuseme IEBC
Iharakishwe haraka haraka. Tunaona the panel, na mimi naona hakuna haja ya kushinda tukipigana nani atawekwa nani atawekwa. Iwekwe haraka haraka, tujipange ground. Tukijipanga ground, najua maneno inakuwa rahisi na tunamalizana mapema. Tunamalizana mapema. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki na nawapenda sana.
Asante sana, tumualike.
Tangazo mheshimiwa, tangazo mheshimiwa.
Yes sir.
Unajua tulikuwa tunaenda live, lakini hawa jamaa wamekata kila mahali. So nataka kuuliza tu technician watengeneze link ya Facebook watu wafuate. Tafadhali. Unaona hawa watu wako watu wabaya sana. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Hiyo ni hakikisho ya kwamba yale maovu ambayo tulikuwa tunakimbilia kutoka kwao, hao maovu yamerudi. I give you a few minutes to link up to your Facebook. Those that are on X, please link up on your X's. Share the links. Let us do what we can do as a people of Kenya. No matter what they do, the crowds are gathering. And the rains are roaring. And the rains are going to fall soon. Where are they panicking? Eh? Ati wanafanya nini?
Wanahara.
Wanahara. Ni nyinyi mmesema? Tayari wameanza? Ah, kama wameanza basi waendelee. Naomba as we prepare to activate our social media pages, I want you to allow me to invite my brother, the Honorable George Koimburi from Juja, the truth speaker.